Ya Fontech TV, Mipasho na Shangazi. Na leo tunaongea kuhusu vigeugeu, vigeugeu kwenye mapenzi. Kuna watu wenye wapo kweli kwenye mapenzi vizuri, atapata mpenzi wake ambaye atapendana naye sana, na labda kwa sababu ya muonekano wa kwanza, maana deti za kwanza huwa ni za mshawasha, ni deti ambazo watu watafuta vipya vipya wang'are. Sasa pale atapata mshawasha kwamba huyu ndio peke yake nimetosheka naye. Muda muda kwa kipya kinyemi, Waswahili wasema kipya kinyemi ingawa kidonda. Akija yule, mawazo yake, akili yake yameruka kwa yule mwingine, maana amemletea fashoni mpya, kiasi ya kwamba huyu msichana yawa si mtu wa kueleweka, si mtu wa kujisimamia yeye mwenyewe, bali ni mtu wa kuangalia huku na kule, ni wapi ashike. Sasa hapo tu ni vazi ameliona kwa nje. Usimwambie mtu amekuja pale na gari kidogo, amekuja na kagari kenyewe amekodisha, basi akili imemruka. Ho, huyu ndo mume mwenyewe, mshamuona wangu, nishaomoka. He, hapo watu wote hawalali, maji kunywa hatupati, kumeza mate kidogo hatupo, kwa sababu watu wasema wameomoka, na kuomoka kwake ni mvulana tu amemwona kona gari ya kukodisha. Tusimame kwenye msimamo yetu, tujiangalie zaidi, kwa sababu katika haya mapenzi usione kama watumia wenzako, ni wewe ndio watumiwa sana, kwa sababu utajipeleka kwa huyu atakutumia, utamtema ndio ataumia, lakini ukienda kwa mwingine amaanisha nini? Huyu amekutumia, yule amekutumia, mwisho wa siku ajipata kama sema siolewi, watu hawanioni. Unatumika jomba, halwa dede, hurira na mwenga, lakini ukawa ni mtu wa kudandia hili na lile, umekuwa kama manamba wewe, gari yako haijulikani ni gani. Basi bora sajili conductor, angalau tutajua gari yako ni KV, gari yako ni KBC. Lakini sasa uko huku uko kule, watu wakija barabarani pale, yako wewe ni mizigo. Hasa utakuwa mbebaji mzigo mpaka lini? Haya, utapata hata kijana alijitoa akasema yakupenda kikweli, na kwa sababu ni mapenzi ya mwanzo mwanzo, umemchukua kijana wenyewe umempeleka mpaka kwenu kwa boma, ushamuonyesha mashangazi, ushamuonyesha mamako, mwisho wa kuisha kumbe hajakuridhia moyo wako wewe, huyo unkwenda kupata mwingine, kiasi ya kwamba ukija leo eti ho, huyu hapa ndo nimemleta, waanza kupata maaibu, kwa sababu wazee ni wasema kweli. Ukianza kusema haya, nimekuja hapa na Nelson, jana kulikuwa kumeambiwa kuna mwingine Samsoni, leo umemleta Nelson, wapata mzee mwingine asemaje? Ah, you know Nelson ni Samsoni zina ringine. Hasa washangaza watu. Yaani kumbe hata majina yenyewe wa contradict. Basi ukianza geuza, geuza pia na yule yule na jina lake hivyo hivyo. Ukipata Bobu nenda kwingine naye ukapate Bobu hivyo hivyo, ili uendelee kwenye ile line, kwa sababu wawatatiza wazee kule nyumbani, washangaa yupi ni yupi. Hapo wamwacha huyu, wachukua mwingine, bado hujaridhika, watakumpeleka nyumbani, bado introduction. Maana siku hizi ma introduction yamekuwa kama ma birthday. Kila kukicha utakayepata atakumpeleka nyumbani. Umekuwa msanyaji msanyaji wewe, gunia mgongoni kubeba. Kigeugeu we. Dunia ni kiganja, tena kiganja kidogo sana cha mtoto mchanga. Wapata umekwenda wewe kama wewe umejidandaa na mpenda mvulana huyu, na kweli akakupeleka paka introduction nyumbani. Kumbuka wamama hawa hawa ndio ambao hucheza machama venye wewe uko na peer pressure yako ya mayouth, eh? Pia hao wamama wako na vyama vyao wenye wale wamama waka kama familia moja. Hasa utampata leo umeintroduciwa kwa familia hii na kuna mashangazi pale wameona. Eza kwale shangazi hata ametoka kwa tauni nyingine, waona? Ama nini dadake yule mkwe mama wa familia pale ametoka kwa tauni nyingine. Sasa siku nyingine wewe kwa sababu ya ruka ruka zako wewe wachukua mvulana mwingine na ubisho wako wa kupenda ma introduction, utaintroduciwa kwa mashangazi watano wenye washakutana kwa introduction yako ya kwanza. Wewe utaambia nini watu we? Eh? Utakuwa nacho cha kusema kweli? Ni kwa sababu ya kurukaruka kwako wewe kama butterfly vile, ndio maana utajipata kwa nyumba tano kwa wakati mmoja. Kuna wakati mtasutwa wasichana, jamani, jiangalizeni. Kunapo ambapo utapelekwa kwa wamama wa kufahamu, lengine utaintroduziwa mpaka introduziwe kwa mandugu wa moja, damu moja, kwa sababu nyinyi siku hizi mkienda hata kuuliza nambari hamuulizani.
Majina yajayo ni kina Dickson, majina ni kina Edison, majina ni kina Brian. Sa mwisho wa siku hayana mbari, ukajua huyu kama itwa Baya, kesho nimepata ya hawa si mbari moja hao. Lakini kwa sababu nyinyi hamjitambui, hata mbari zenyewe hampo nazo kikamilifu, mwajipata waitojuziwa kwa kijana huyu na kesho wenda kwa Edison. Kumbe Edison ni ndugu yake Brian. Tofauti tu ni kwamba hawakai pamoja hawa ndugu wawili.